Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Tumeona kisa cha Walid ibn Mughira alivyofedheheshwa na Qur'ani, wala hakumfedhehesha mtume moja kwa moja, bali ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoambiwa waddu law tudhinu fayudhinuna, wanataka uwe rahisi na uwe rahisi, wala tuti kulla halafin mahinin, usimfate kila mwenye kuwapa tena mnyonge, hamazin, mwenye kusengenya, mashaim binamimi, mwenye kwenda na fitna fitna za hapa na pale, manna'in, mzuaji lilkhairi, katika khairi, mu'tadin, chupa mipaka, athimin, mwenye dhambi nyingi, utullin ba'da dhalik, mwenye roho ngumu baada ya yote hayo, zani, mtoto wa kupachika pachika, mtoto wa zina. An kana dha mali wa banin, kwa kuwa yeye alikuwa na mali na watoto wengi. Idha tutla alaihi ayatuna, wakati anaposomewa dalili zetu, kwa maana Qur'an, qala asatirul awwalin, husema hizi ni ngano za watu wa zamani. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamjalia alama katika pua lake refu. Imeitwa khurtum. Khurtum asili yake ni pua ya ndovu. Ndovu wale tembo, mandovu kwa lugha iliyokuwa sahihi, ndovu. Siwezi kusema zaidi ya hapo. Usiseme kwamba ni tembo. Tembo ndio inavyoitwa, lakini hasa ni ndovu. Tufichie hapo. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia alama katika pua lake refu, na kwamba hiyo kweli alikuwa katika vita akapigwa upanga mmoja tu katika pua, na ilikuwa upanga huo ndio sababu ya mauti yake. Huo upanga huo uliokuja juu ya pua yake inasababisha kwamba hiyo inasemekana kwamba mpaka kufa kwake machungu alikuwa akiyaona. Akaambiwa Mughira, Walid, mbona umepigana vita vingi, leo kijipanga hicho tu unapiga kelele kuliko farasi? Aambiwa huo uchungu ninaouona, naona uchungu mkali sana, na haya tayari Muhammad alishayasema, sanasimu ala alkhurtum, na kweli naona machungu ndio alomfikisha katika mauti yake Walid ibn Mughira. Kisa hichi kimemaliza, akawa amefedheheka Walid ibn Mughira kwa kuletewa aya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna balawnahum. Hii sasa kinakuja kisa chengine cha watu wa Makka walipopewa ukame mpaka wakapata mitihani ya chakula, ikawa ukame mkubwa. Pia kwa kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliwatia mtihani wa chakula, kikawa baridi, kikawa hakuna chakula, na wakapata ukame mkali. Wakapigiwa mfano kwa watu wa Yemen, inasemekana ni watu wa Yemen walokuwa na konde. Alikuwako mzee mmoja katika nchi ya Yemen, alikuwa na kikonde chake, wakati anapovuna hushogea wale maskini maskini akawapa. Wakijua leo bwana fulani anavuna, basi maskini wanasogea na anawapa haki zao. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, undhuru ila thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi. Tukaambiwa na sisi hivyo, tukivuna basi tuweke haki za wale umaskini siku ya mavuno. Hapa ndo ikaja zaka ya thimar. Hata mazao yana zaka yake, lakini tumepuuza katika jambo hilo. Basi walikuwa akitoa sadaka, akitoa zaka, akitoa haki ya konde. Alipofariki huyu bwana, wakaja watoto wakarithi ile konde. Ndio kisa tunachoingia sasa hivi. Kikaharamishwa mazao yake, tutaona sasa hivi. Sasa na watu wa Makka tumewatia mtihani, inna balawnahum kama balawna ashab aljannati, hakika sisi tumewatia mtihani watu wa Makka Kama tulivyowatia mtihani watu waliomiliki bustani hii walioirithi kwa baba yao, idh aqsamu, wakati walipoapa baada ya kufa baba yao, la yasrimunnaha musbihin, wataikata mazao yake, kwa maana wataivuna alfajiri mapema. La yasrimunnaha musbihin, wataivuna mapema. Wakaapa, tunakwenda alfajiri, asije akaingia maskini akapewa kama alivyokuwa akitoa baba. Wakaapa hivyo. Baba alikuwa akipoteza mali, akeshavuna nusu ya mali anaiweka pale pale, anakwenda na kidogo. Lilikuwa haliwapendezi lile watoto, kumbe leshaingia mikononi mwao, wanasema tukivuna hapana mtu atakayepewa, kwa msimamo huo huo. Basi wanapiga mfano Mwenyezi Mungu, inna balaunahum, hakika tumewatia mtihani watu wa Makka, kama balauna ashab aljannati, kama tulivyowatia mtihani watu wa bustani. Idh aqsamu, wakati walipoapa, la yasrimunnaha, wataikata mazao yao hiyo bustani, musbihin, alfajiri mapema. Wala yastafnun, wala hakuleta istithnai, hawakuopoa, hawakusema insha Allah, hata Allah hawakumtanguliza mbele. Basi siku ile ile waliposema tunakwenda kuvuna, usiku wake ikaingia moto ile bustani ya ikawaka yote. Fatafa alaiha taifun min rabbik, ikazungukiwa na mzunguko wa Mola wako hiyo bustani. Fatafa alaiha, ikazungukiwa juu yake bustani, taifun, na mzunguko. Mzunguko hapa ni wa moto, ulikuja moto ukaunguza ile bustani. Min rabbika, unaotokana na Mola wako, ulikuja upepo una moto ukavuna bustani ile kwa kuiunguza. Wahum naimun, hali ya kuwa wamelala. Weshatia nia mbaya, wasivune pakiwa na watu, wanavuna wanaondoka na mali yote, hakuna hata maskini mmoja atakayesogea watampa. Hivyo ndo msimamo waliondoka nao, huku Mwenyezi Mungu akaiunguza kwa nia mbaya walioitia. Ndio fatafa alaiha, ikazungukiwa hiyo bustani, taifun, na mzunguko uliozunguka kwa maana moto. Wahum naimun, hali ya kuwa wamelala. Kaja moto sha. Mwenyezi Mungu alipeleka, arsalallahu alaiha naran minas samaa, alipeleka Mwenyezi Mungu moto kutokana na mbinguni. Fahtaraqat wahum naimun, ikaungua yote hali wamelala. Fa asbahat kasarim, ikawa kama kiza, kama usiku, kavu kabisa, nyeusi. Fatanadau musbihin, wakaitana asubuhi na mapema, kwa maana wakaamshana, tunaweza kutufasiri hivyo, wakaamshana asubuhi na mapema. Kwa kule kwetu shamba kama wanaamkia embe, alfajiri wanapita watoto wanaamshana, tayari tayari, tusije tukazidiwa na wenzetu. Na wao fatanadau musbihin, wakaitana asubuhi mapema kabla watu hawajaamka. Anighdu, jamani, wakati wa kutoka tokeni. Ala harthikum, juu ya konde yenu, kwenye konde yenu. In kuntum sarimin, kama nyinyi mnataka kuvuna watu wasikuoneni, wakati wake ndio huu. Fantalaqu, wakaondoka, wahum yatakhafatun, huku wanazungumza mazungumzo ya njiani, wanazungumza alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, kwamba asije akaingia kwenu nyinyi leo maskini yoyote akapewa. Huo ndo msimamo walioondoka nao. Alla yadkhulanna, hakika asije akaingia hiyo konde, lyauma, leo, alaikum, juu yenu, miskinun, maskini yoyote asije akapewa. Ndo msimamo huo. Waghadau ala hardin qadirin, wakaondoka kama walivyopanga walivyoweza kuondoka, wakaondoka alfajiri mapema, watu hawajaamka. Hivyo ndivyo walivyotoka. Weshafika kwenye bustani sasa. Falamma raauha, Wakati walipoiona ile bustani, qalu, wakasema inna ladhalun, hakika sisi tumepotea. Tumepotea nini? Tumepotea njia. Mbona sio bustani yetu hii? Sivyo tulivyoiacha hii. Mbona imeungua? Mbona mazao hayamo? Imekuwa nyeusi, sio hii. Hata ndiyo hii. Walipotizama mipaka wakaona ya jirani wao ipo na hii ipo, wala haikuungua. Bal nahnu mahrumun, bali sisi tumeharamishiwa mazao yake kwa nia yetu mbaya. Hatukupata kwa sababu tumetia nia mbaya. Bal nahnu mahrumun, bali sisi tumeharamishiwa. Qala awsatuhum, akasema wakati kati yao katika uadilifu au katika umri pia, pale walipopanga huyu hakuwa pamoja na wao. Bila shaka alisema mbona tunatia nia mbaya na baba alikuwa akitoa, nyamaza. Yuko peke yake maskini, kanyamazishwa, hakuwa na ya kujitetea, akanyamaza kimya, akawa anafuata kundi. Hapa aliwaambia qala awsatum alam aqul lakum laula tusabbihun, sikukwambieni lao tungemsabihi Mwenyezi Mungu pale tulipotia nia mbaya tukamtia na Allah kweli, tukawa anaokuja tumpe japo kidogo. Mbona hatukufanya hivyo? Tumefanya makosa. Akawa na mdomo wa kuwagomba wenzi wao. Qalu, wakasema subhana, ametakasika rabbina, mola wetu. Hapa ndo anamtakasa Allah baada ya kuwa konde ishaungua. Subhana rabbina inna kunna dhalimin, hakika sisi kwa nia ile mbaya tulioitia, wallahi tulikuwa tumejidhulumu, tumetia nia mbaya na tumelipwa kwa ubaya wetu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakakabiliana baadhi yao kwa baadhi, wanalaumiana. Na panapoharibika ndipo panapolawama. Atatafutwa yule wa mwanzo aloanzisha neno lile, wewe ndio uliosema, kwa nini na nyie mkakubali? Wewe ndio uliofanya hivi na nyie si mlikubali? Wakaanza kulaumiana. Ndio fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, peshaharibika, lazima walaumiane. Wakakabiliana baina yao kwa wao wanalaumiana. Qalu, wakasema ya wailana, e ole wetu na adhabu kwetu, inna kunna taghin, hakika sisi tulikuwa tumechupa mipaka kwa nia mbaya, tusiwagaie maskini. Kwa hivyo tujue wakati tunapovuna lazima maskini tuwape. Na nikipiga mfano kwa mimi nimelelewa shamba, Nikipiga mfano kule kwetu shamba, zamani palikuwa pakiangushwa nazi, basi tunaikewa hizi tena, kila nyumba inaikwa nazi tatu. Kwa maana gani? Moja ya wali, moja ya mchuzi, moja ya mboga. Akija mama yenu hiyo, haya, wallahi wanavuna kila jide, tunaita jide lile, kila miezi mitatu wanavuna manazi tele. Leo yako wapi? Tumetia nia mbaya katika makonde yetu na Mwenyezi Mungu ameondosha baraka. Ndio maana akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tukibadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zetu, na Mwenyezi Mungu anaondosha baraka kwa kila kitu. Hiyo yako wazi. Na hapa ni mfano, wametia nia mbaya, baba yao alikuwa akitoa, wao walipotia nia mbaya Mwenyezi Mungu ameondosha baraka zote. Zamani ilikuwa majide kwa majide, na wenzangu wa shamba kule mtaniunga mkono kwa hilo, manazi yanakusanywa, watu wanaleta mbata. Wapi leo mbata? Minazi ipo vile vile na mengine imepandwa, lakini baraka hakuna. Hebu jaribu ukianza usigaie madafu, kwa sababu dafu ndio nazi, lakini ile nazi angalau weka moja moja. Zamani wakiweka tatu, leo moja tu, mama yenu akija, baba yenu akija, lakini unakwenda vuna alfajiri watu wasione, na hata kama mchana hutoe hata dafu. Wapi baraka itakuja? Inaondoka baraka. Ndo hapa Allah akatupigia mfano watu wa Maka, lakini hii si watu wa Maka na sisi inatuingia. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakakabiliana baadhi yao huku wakilaumiana, wewe ndio ulioanza na wewe ukakubali. Qalu, wakasema ya wailana, e ole wetu, adhabu kwetu, inna kunna taghin, Hakika sisi tulichupa mipaka kumbe kwa kutokuwa ruhusu Waislamu wenzetu wakapata haki yao, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Allah akatuambia hivyo, tukivuna mazao yetu basi toweni haki kwa wale wanaovuna, wanaokuja wakafika katika mavuno. Ndio zamani pia, zamani kwa kule kwetu shamba unaitwa wewe katika shamba uende ukavune kondeni, utachokivuna chote chako mwenyewe siku ile. Mimi sikuleteni mpunga, lakini anotaka na aje avune. Wapi ile? Nani sasa anomwita jirani yake ende akavune wakati ya kulima? Baraka imeondoka na baraka zipo pindipo tutarejea katika mifumo aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusilaumu kwamba wakati baraka tumeziondosha sisi. Unaitwa wewe ukavune utakaovuna hata kama nusu gunia. Siku ile anakuambia chukua wako huo. Kwa nini akivuna mara pili asimtilie Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lazima atamtilia. Kwa maana sio lazima nalazimisha mimi, kwa baraka za Allah atamtilia. Kwa nini? Kwa sababu katoa haki ya mazao siku ya mavuno. Hii ni tumeondoka sana katika mazao kutoa haki zake. Hata nazi ya kupikia basi tunashindwa wakati wa kuvuna, nyumba ipo pale pale, kwa bahati nazi imepiga juu ya paa lake, itapiga juu ya paa lake na itapindisha bati, na hata nazi moja huweki. Allah atatia baraka katika hapo hati. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakakabiliana baadhi yao kwa baadhi, wanalaumiana, wewe ndio ulioanza na wewe kwa nini ukakubali? Qalu, wakasema ya wailana, e ole wetu, inna kunna taghin, hakika sisi tulikuwa tumechupa mipaka. Asa rabbuna, huenda Mola wetu, an yubdilana, akatubadilishia sisi, khairan minha, ilokuwa bora kuliko hii, khairan minha, ilokuwa bora kuliko hii. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi kwa Mola wetu tunatarajia tutapata hayo. Hapa tena toba inakuja baada ya kushaharibika mambo. Baada ya kushaharibika mambo ndio analeta toba. Kama vile watu wa Yusuf alayhi salatu wasalam walipotaka kufanya, wamesema tutafanya baadaye tutakuwa watu wema. Kwanza fanyeni albada hii, tunaunganisha tu. Waqtulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Kwanza tufanye kosa alafu ndio tutakuja kuwa wema. Kosa la kusudi, Allah ataweza kukubali kwa sababu mkufuria yeye, lakini sio kusudie kufanya baya alafu hawa walikusudia kufanya baya baadaye wakatubia. Hapa tafsiri nasema waliposema asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, hii ilikuwa ni toba kwao. Huenda Mola wetu akatubadilishia yalokuwa bora kuliko haya, tukapata yalokuwa bora katika haya. Kwa maana washatubia kwa mwaka wa pili, wanaweza wakaleta kama alivyoleta baba yao. Yaweza kuwa tafsiri iko hivyo, asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia iliyokuwa bora kuliko hii. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi kwa Mola wetu tunatarajia atakuwa hivyo. Kwa hivyo na wale watu wa Yusuf wamesema qatulu Yusuf, qala qailun minhum. Kwanza alisema qatulu Yusuf ya abana malaka, e baba una nini wewe? La ta'manna ala Yusufa, hutuamini kwa mwenzetu huyu, anataka kufanya baya hao. Wa inna lahu lanasihun, na sisi tunamnasihi huyu, nasihi wake ni sisi. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi, mimi ninaloniogopeshia na kunihuzunisha kwenda naye huyu katika machunga. Wa akhafu an yakulahu dhiibu, naogopa asijakaliwa na mbwa mwitu. Qalu la inakalahu dhiibu wa nahnu usbatun, hivyo aliwe na mbwa mwitu na sie wengi, kikundi hivyo sie watu 9 kwa 10, vipi ataliwa na mbwa mwitu na sisi tupo? Inna idhan la khasirun, basi tutakuwa na hasara, hatuna maana aliwe ndugu yetu na sie tupo. Aya, bwana Yakubu akalainika pale. Yusuf, kesho nenda na wenzio hao. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub, huku ishasema la taqtulu Yusufa alquhu fi ghayabati aljub, Wa auhaina ilaihi latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Walipokwenda wakamchukua wakamtia kwenye, baadaye tutakuja tubia. Wapi mfanye bovu alafu mutubie? Sheti hapa tuweze kupafikiria kweli kweli, nia kufanya ovu, toba ije baadaye, bado Allah anaweza akakusamehe, lakini angalau ukosee, sio kusudi. Na hapa hawa walifanya kusudi, na sasa hivi wanajuta kwa Allah na Mwenyezi Mungu akawapokea. Qalu, wakasema, subhana, ametakasika rabbina, kwa Mola wetu, inna kunna dhalimin, hakika sisi tulijidhulumu kwa nia yetu mbaya ile, tusiwape wale maskini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akailetea moto akaiunguza hii bustani yetu. Fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamuna, wakakabiliana baadhi yao kwa baadhi, wanalaumiana na kulaumiana kwao, wewe ndio uloanza, kwa nini ukasema wewe na mimi kwa nini ukafata? Kila mmoja, lakini peshaharibika hapo. Qalu, wakasema, ya wailana, e ole wetu, au adhabu kwetu, hilaki kwetu sisi. Wakajuta hapo. Inna kunna, hakika yetu sisi tulikuwa dhalimin, na madhalim pale tuliponiatia nia mbaya. Hapo ndio fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaelekeana baadhi yao kwa baadhi wanalaumiana, nani kaanza, nani kafata. Hapana haja tena ila ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Qalu ya wailana inna kunna taghin, ole wetu, halaki yetu, hakika sisi tulikuwa tumechupa mipaka. Taghin ni wenye kuchupa mipaka. Hata Firauni kaambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, ay tajawaza alhad, amechupa mipaka, ndio tughyan, kuchupa mipaka ndio tagha. Inna kunna taghin ay tajawazna alhadda, sisi tumechupa mipaka, ilikuwa tusifanye hivyo, lakini tunategemea asa rabbuna, huenda Mola wetu, an yubdilana, akatubadilishia sisi khairan minha, huenda Mwenyezi Mungu akatupa yalokuwa bora zaidi kwa sababu ya toba yetu hii tulokushatubia. Inna ila rabbina raghibun, hakika kwa Mola wetu tunatarajia hiyo, tunatarajia kwamba atatusamehe, tunatarajia atatupa afwa, na tunatarajia akatupa zao yalokuwa bora zaidi baadaye. Kadhalika aladhab, Allah anasema ndio kama hivi adhabu, hivi ndivyo inavyowafika watu adhabu kwa nia mbaya. Hapa hapa ulimwenguni Allah huweza kulipa. Nasema malipo duniani, akhera kuna kwenda hisabu. Waswahili wanasema hivyo, malipo unaweza ukalipwa hapa hapa duniani, akhera tena inakwenda hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini malipo utaanziwa hapa hapa. Kadhalika aladhab, ndio kama hivi adhabu tunavyotaka kuwaadhibu watu wakati wakifanya makosa yao, huwapiga uchwapu hapa hapa, lakini sio hapa ndio ishamaliza. Wala adhabu al-akhirati akbaru, na adhabu ya akhira inakuwa ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau kama wangejua basi wasingeweza kuwanyima wale waliokuwa maskini. Na hii ikawa ni adabu kwao. Bila shaka walipokuja kuvuna mara ya pili, Allah aliwabadilishia konde ile ikawa inatoa mazao. Hii ilikuwa ni funzo tu kwa sisi, na sisi tunapewa funzo hili na Allah subhanahu wa ta'ala wakati tunapopata milki hii idha athmara, unzur ila thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi, tizameni wakati mazao yanapotoa, tizameni wakati mazao yanapozoa, na leteni haki yake siku ya kuvuna kwake. Mwenyezi Mungu ametoa hivyo katika Surat Al-An'am. Tunamalizia kipindi chetu hichi kwa kuunganisha hapo.
Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat wan-nakhl waz-zar'a mukhtalifan ukuluhu waz-zaytuna war-rumman mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Tuchukue hicho kipande cha mwisho tu. Mkeshapata mazao hayo, wa walladhi anshaa, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye aloanzilisha na kuotesha jannati marushatin, makonde ambayo yamewekewa miega, wa ghairu marushatin, na yalokuwa haikuwekewa miega, kama pilipili manga, mikomamanga, sijui yale mipeshen, sijui na mengine. Unajengea chanja au inategemeo kama mikomamanga, kama nini pilipili manga inategemea kigogo, ndio marushatin wa ghairu marushatin, yaliyowekewa kigogo na yasiyowekewa kigogo. Wanakhl, na mitende, wazara, na mimea mingine, mukhtalifan ukluhu, yana tofauti vyakula. Wazaituna, na mizaituni, waruman, na mikomamanga, mutashabihan wa ghaira mutashabih, yenye kufanana sio fanana. Tunaambiwa kulu min thamarihi idha athmara, kuleni matundo yake wakati yanapotoa. Lakini mukumbuke, wa atu haqqahu yauma hasadihi, na toeni haki yake siku ya mavuno yake, kwamba kuna haki ya mizao. Na hapa katika haki ya mazao kuna konde ambayo iliokuwa imetiliwa maji na iliokuwa saqyu bimaunatin wa saqyun bighairi maunatin, saqyun bimaunatin wa saqyun bighairi maunatin, ilotiliwa maji kwa sababu ya nyenzo zilizokuwa zimewekwa kama mifereji na kuchimba visima na nini. Allah pia ameweka hiyo katika sheria ndani ya fiqh imo. Umechimba visima alafu ukamwagilia maji konde lako, hiyo ni nisfu ushur, nisfu ushur. Amma bighairi mauna ushur, bighairi mauna ni ushur, bighairi mauna bimaunati nisfu ushur, bighairi mauna ushur. Yani tutasema hapa iko kilo maalumu, kama magunia 100, kama magunia 100 amefika wakati wa kutoa zaka mfano, basi magunia 10 si yako, haki ya Waislamu hiyo. Hii kwa nini? Kwa sababu mvua ya Mungu ndiyo iliyokuwa imenyeshezea, hiyo ndio bighairi mauna. Bimauna umechimba kisima na kunyweshezea mazao, hii ni nisfu ushur, magunia 5 si yako. Katika magunia tunapiga katika magunia 100 mathalan, kuna kilo maalumu zimewekwa. Bimaunatin wa ghairi bimauna, wa ghairi mauna, kwa ilonyeshezea kwa mvua na ilonyeshezea kwa sababu ya kuchimba visima na pipe ukaweka, hii itakuwa ni nisfu ushur. 10 10 10 10, 100 gawa kwa 10 10, nusu yake 5. Bimaunatin bighairi mauna ushur, 100. Kwa hivyo magunia 10 si yako, na katika kima kile kilichowekwa basi ina ushurin wa nisfu ushur. Kwa hivyo atu haqqahu yawma hasadihi, toeni haki yake siku ya mazao yake ya mavuno. Wala tusrifu, wala msifanye israfu. Inna Allah la yuhibbu almusrifin, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Kwa hivyo tuwe na hadhar, wenye makonde ni lazima tutoe haki yauma hasadihi, haki zake katika zaka lazima itolewe. Asa rabbuna, huenda Mola wetu, anyubdilana, akatubadilishia khairan minha, iliyokuwa bora kuliko hiyo. Inna ila rabbina raghibun, hakika hayo kwa Mola wetu tunatarajia. Kadhalika ndiyo kama hivi ladhab, ndivyo adhabu inavyotokea hivi. Utaadhibiwa hapa hapa ulimwenguni kwa kutokutekeleza amri za Allah. Wala adhabu al-akhirati, na adhabu ya akhira akbaru, ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau watu wangejua hivyo basi wangeweka heshima kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tumepigiwa mfano Wa konde hii ya watu wa Yemen. Tafsiri nyingi zinasema kwamba ni Yemen, lakini wamepigiwa mfano watu wa Maka, inna balawnahum, ndio tulikoanza hapa, kama balawna ashab aljannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Tumepata kisa hicho. Kwa hivyo Allah tujalie wenye makonde watoe zaka zao na wenye makonde watoe sadaka zao siku ya kuvuna, wasijifiche fiche. Wakijificha ficha hali itakuwa kama hii, japo haitoungua kama alivyounguziwa, lakini baraka ya mazao ya kile walichokuwa wanakivuna Allah anaweza akaondosha kwa sababu ya kutokufata mipaka aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tujalie, ukitupa neema tuweze kuzitumia neema hizo kama ulivyotuamrisha, na utukumbushe tusihini haki za wale waliokuwa maskini, kwa sababu maskini wana haki zao, maskini wana namna zao, maskini wana walopewa na haki na Allah katika haki za matajiri. Allah ametia mtihani kwa matajiri kuwa haki ya maskini iko kwao. Tusiwe kama wale walosema katika surati Yasin, anut'imu wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu. Hivyo tuwalishe kama angetaka Mwenyezi Mungu angewalisha mwenyewe. Ni kweli Mwenyezi Mungu anaweza kuwalisha. In antum illa fi dhalalin mubin, wanaambiwa hamkuwa nyinyi ila mko katika upande wa upotofu. Hii anaambiwa wale makafir au anaambiwa nyinyi mnatuambia hivyo. Allah ukitupa neema, tupe katika neema zako tuzitekeleze, usitupe kuona ubakhili, ili tuweze kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.